Yes, kwenye mtaa kwa mtaa bwana Fresh TV leo tuko maeneo fulani hivi ya Msichoke, ndo mtaa unaozungumziwa hivi sasa, na kikubwa tunaenda kucollect mawazo ya wananchi juu ya elimu ya sensa na wamejiandaje kwenye swala zima la sensa, na tuko na mzee wetu hapa, tutamfahamu anaitwa nani na amejiandaa vipi na sensa. Habari yako mzee?
Habari yangu ni salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa John Saidi Mwamunyi.
Ndio, ni mwenyeji kabisa wa mtaa huu.
Mimi ni mwenyeji wa mtaa huu, lakini nilikotokea ni Iringa.
Umetokea Iringa. Una muda gani hapa Dar es Salaam?
Hapa na muda wa kama wiki 3.
Una wiki 3 hapa Dar es Salaam. Sasa kikubwa ambacho tulichokuwa tunataka tukifahamu, familia iko hapa, iko Iringa.
Familia yangu mimi iko Iringa na hapa nimekuja na mke wangu.
Hapa umekuja na mke wako. Kwa hiyo mtahesabiwa hapa ambao mliokuwepo and then mtatoa na taarifa za watoto wenu.
Mimi napenda nihesabiwa hapa hapa kama inawezekana, na taarifa za kule nadhani kwamba zitakuwepo katika uandikishaji wa sensa, na sensa ni muhimu kuliko vitu vingine tunavyovifikiria.
Sawa. Unaishi huu mtaa kwa muda wa huu ulioniambia, tunataka tufahamu changamoto zipi ambazo ulikutana nazo hapa kwenye mtaa huu.
Yaani changamoto juu ya kuandikisha sensa, kuna watu ni wagumu kuelewa ni maana nini ya kuandikisha sensa, lakini kwa mimi naye tambua sensa ni kitu gani, na ndio maana nasema kwamba hakuna discussion aina yoyote ya kuweza kumsumbua hata wale wanaotuwezesha katika namna ya kuandikisha sensa. Lakini kwa wale ambao hawaelewi, kuna wengine wanaogopa, kuna wengine sio wanafikiria nini, lakini mimi siwezi kufikiria chochote zaidi ya kuandikisha sensa. Na hata huko mimi nimepiga simu kwamba watoto wangu lazima muandikishe sensa, maana hata ratiba ya sensa ina maana kwamba hata takwimu ya serikali inajua kabisa kwamba tuna watu wangapi, na hata msaada wa madawa nini na nini, na hata material mingine ya mambo ya kilimo anajua kwamba tuna wananchi wangapi wakulima. Kwa hiyo mimi nalitambua hilo, ndio maana niko muhimu sana ndani ya sensa.
Mzee bwana amezungumza kwa kirefu sana na amezungumza vizuri sana. Mimi kwa upande wangu bwana nampa 100 100. Sijui wewe mdau wa Fresh TV unampa ngapi mzee wangu? Dondosha comment yako hapo kwa kitu ambacho mzee wangu anakizungumza hapa. Mdau, tuzungumzie sasa changamoto pia ya maisha ambayo watu wengi sasa hivi wanalalamika maisha yamekuwa kidogo sio mazuri. Kwa wewe unayazungumziaje?
Mimi kwangu mimi nazungumza kweli kuna changamoto ya maisha. Nadhani kwamba hata serikali inatambua kwamba wananchi wengi wanalalamika ndani ya changamoto ya maisha kwa sababu ya majukumu yamekuwa mengi wanayokabiliana nao, halafu na hata kipato chao, kwa sababu wengi ni wakulima, lazima tulalamike sana juu ya hilo. Lakini sasa kuna jinsi zaidi ya kuitupia serikali itafutie hata miradi mingine ya kuweza kupunguza shida zetu tulizonazo.
Unahisi kama mradi gani labda ukipatiwa mzee wangu unaweza kusema kidogo kuna unafuu unaweza ukaupata?
Mimi kama mimi hapa ni fundi ujenzi, mke wangu ni mjasiriamali, ni mkulima. Kama labda yanapatikana masoko ya biashara za aina yoyote ya kilimo, tunaweza tukajitahidi sehemu ya maji tukalima vitu vinavyohitajika na tukaomba pembejeo tukapata. Inaweza ikatusaidia zaidi. Kwa mimi mjenzi, naweza nikasema kitu kimoja kwamba kama ajira ya ujenzi itatokea ndio itakuwa rahisi zaidi. Lakini watu wengi wanapenda kujenga, lakini material nayo yamepanda bei, unakuta mtu anasuasua. Mtu ana uwezo wa kujenga rosheni lakini anajenga nusu rosheni. Ana uwezo wa kujenga nyumba ya vyumba 6 lakini anajenga upande mmoja kulingana na jinsi ya uchumi wa Tanzania ulivyo. Kwa hiyo ndio hiyo inatusababisha sisi mpaka tunalia hata hali ya kwenye serikali.
Sawa, mimi nashukuru sana mzee wangu na naendelea kukuombea kwenye hichi ambacho nakisubiria kiweze kufanikiwa uweze kuhesabiwa.
Amina, amina.
Asante sana.
Na Mungu awajalie sana.
Nashukuru sana. Kama tulivyoambia bwana, tuko mtaa Msichoke, mtaa kwa mtaa, Fresh TV new update bwana, tunatembea mtaani kwako. Bado tunaendelea kukusanya mawazo ya sensa na nilikuwa na mzee wangu hapa ametokea Iringa, lakini leo hii anataka kuhesabiwa akiwa hapa Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe my YouTube channel Fresh TV.